Nipo na Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, hapa Ikulu Dar es Salaam, mahala ambapo tamko la kurejesha mikutano ya hadhara limetolewa siku ya leo. Mheshimiwa Mbowe, amekuwa ni mapambano magumu kwa kiasi gani kutoka 2016 mpaka leo 2023 kwa mara ya kwanza mikutano ya hadhara inarejea?
Yamekuwa ni mapambano ya muda mrefu ambayo hayakutekeleza sheria za nchi yetu. Kuzuia mikutano ya hadhara kulikuwa ni ukiukwaji mkubwa wa sheria na katiba ya nchi, na kwa bahati mbaya jambo hili lilifanywa na serikali, lilifanywa na rais aliyetangulia na likaendelea kusimamiwa na Chama cha Mapinduzi hadi leo, ambako hatimaye baada ya presha kubwa rais ametengua rasmi. Ambacho tunaweza kukisema, tuna furahi kwamba serikali imeweza kuona umuhimu huo, na bado tunataka hizo haki za kufanya mikutano zisifuatane na vizuizi vya polisi ama watendaji wa serikali katika ngazi za mikoa, ngazi za wilaya, ngazi za kata, vijiji, hata mitaa ambayo wananchi wetu wanaishi. Tunataka utengamano katika taifa, haki ya wananchi kuzungumza, sio demokrasia ifunguliwe na mkono mmoja alafu iminywe na mkono wa pili. Demokrasia ifunguliwe na ionekane imefunguliwa, watu wawe na uhuru wa kusema na waseme kweli kwa uhuru wao. Naam.
Baada ya hili sasa tunaweza tukasema Chadema nyinyi mpo tayari kuanza mikutano yenu ya hadhara muda mfupi kuanzia sasa hivi?
Hakika sisi kama chama cha siasa tunatambua kwamba mojawapo ya nguvu yetu ni ushawishi kwa umma. Tuna viongozi wengi, tuna mtandao mkubwa sana katika nchi yetu. Tunatambua kwamba mikutano yetu ni ya kishindo sana. Kwa katika muda ambao sio mrefu mtatuona tukiwa tunatekeleza haki yetu hiyo, tunaitii haki yetu ya kisheria na kikatiba. Tutafanya mikutano na tutafanya mikutano nchi nzima bila kusita wala bila kusimama.
Chama chako kilipata umaarufu mkubwa sana wakati kilipoanzisha staili ya mikutano ya hadhara kwa kutumia chopa, helikopta. Pengine tutarajie anga litaweza likashambuliwa tena na helikopta angani kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma wakati wa Operation Sangara, Operation Pamoja Daima na zinginezo.
Matumizi ya helikopta kwetu ni usafiri wa kawaida, kwa hiyo hakika tutatumia helikopta na mbinu nyingine zozote ambazo zinawezekana, lakini helikopta kwetu ni utamaduni na ni sehemu ya mila na desturi ya Chadema.
Mmesusia kupokea ruzuku kutoka mwaka 2020 na fedha zenu sasa hivi ni karibu mabilioni ya fedha, mpaka sasa hivi bado hamjapokea. Pengine baada ya haya yaliyoelezwa na rais na nia yake njema ambayo imeonekana kwenye hili la eneo la kisiasa, tutarajie kwamba Chadema mtaanza kupokea ruzuku ambayo ni haki yenu ya kisheria.
Mambo mawili ya msingi hapa. Kwanza, Chadema haiongozwi na fedha, inaongozwa na dhamira za haki, demokrasia na ustawi wa wananchi wake. Hilo la kwanza la msingi kabisa. La pili, maamuzi ya chama chetu hufanywa na vikao vya chama. Maamuzi ya kuikataa ruzuku yalifanywa na vikao vya chama, na kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote yatafanywa na vikao vya chama. Leo tumepokea tamko la rais. Kama chama tutakwenda kukaa kwenye vikao vyetu rasmi vya chama, tutajadili na kushauriana tunaonaje tamko la rais. Tutajadili mambo mengine mengi, sio la ruzuku peke yake, lakini mambo mengine yote katika mustakabali wa kuitafuta Tanzania ya kesho iliyo bora zaidi.
Asante sana Mheshimiwa Mbowe, na kutakia kila la heri.
Asante sana.